Karibu sana katika, tumpige makofi. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo umetoka katika chama cha baba, sasa umeingia chama cha Rigathi.
Ni DCP. DC Gachagua.
Sema DCP.
DCP.
Sikiza. Haya, coordinator ya Jubilee kuja hapa rafiki yangu.
Sikiza one time.
Sasa huyu ndio coordinator wa Jubilee, amesema kwamba kuanzia siku ya leo, amesema Jubilee chama ambacho kinatukana Rigathi Gachagua watakubali mambo. Umesema aje?
DCP ndio chama.
DCP ndio chama. Haya, madam ule ambaye wa UDA ile chama ya udaku. Kuanzia siku ya leo hatutaki udaku, tunataka chama ambacho kuanzia siku ya leo ni chama cha gani? Mnasema chama ni gani?
DCP.
DCP. Mama, sema kitu kidogo kuhusiana na kutoka kwa chama yako.
Habari zenu, mi naitwa Esther Njoki, nilikuwa wa UDA, sasa nimejoin DCP kwa sababu UDA ilikuwa imesema sijui story ya Linda Mama, lakini siku hizi hata hakuna.
Harambee! One time, one time. DCP!
Sikiza ground.
DCP!
Sikiza ground.
Guza Riggy G!
Uza stima.
Guza Riggy G!
Uza stima.
Anaitwa Simon Sangale Nasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Tuko hapa na mwenyekiti wetu hapa ambaye anaitwa Simba, na pia tuko na wale ambao ni viongozi wa DCP, na pia hapa leo, siku ya leo, tumekuwa na coordinators ambao wamejiunga nasi kutoka kwa chama cha UDA, chama cha Jubilee na chama cha ODM. Hawa wamekuja hapa siku ya leo kwa sababu wamekuja kuamua kwamba siku ya leo wanakuja kubatizwa kwa jina la DCP. Wamekaa katika vyama vyao vya UDA, wamekaa katika vyama vya ODM, wamekaa katika vyama vya Jubilee, na wamesema leo hii, siku ya leo ni siku ambayo wameamua kuvuka kwa sababu wamesema kaunti ya Nakuru ni kaunti ya DCP. Nami kama Secretary General ninawakaribisha katika chama cha DCP kwa sababu wamesema kwamba wamechokeshwa na uongo ya Kasongo. Si mumechokeshwa? Mumechokeshwa na vyama vya kupiganisha watu. Wamechokeshwa na pia serikali ambayo imeharibu afya, imeharibu mambo ya barabara, imeharibu mambo ya Linda Mama, imeharibu mabiashara, imeharibu masomo, imeharibu kila kitu katika taifa la Kenya. Na wanasema kwamba Kasongo aende ama siende?
Aende.
Kasongo aende ama siende?
Aende.
Kasongo aende asiende?
Aende.
Kihika aende ama siende?
Aende.
Kihika aende asiende?
Aende.
Muongo aende?
Aende.
Muuaji aende?
Aende.
Mwizi aende?
Aende.
Kwa hivyo wamesema Kasongo aende, Kihika aende, utawala wa Kenya Kwanza uende, na wamesema kwamba kiongozi wao siku ya leo ni nani? Rigathi Kiongozi wenyu ni nani?
Gachagua. Rigathi Gachagua.
Chama ni gani?
DCP.
Chama ni gani?
DCP.
Na siku ya leo mumekubali kutoka vyama vyenyu muingie katika DCP?
Ndio.
Wale wamekubali wainue mkono. Asante.
Mimi ndiye naitwa Joseph Kimani ama Simba. Nimekuja hapa katika ofisi yetu ya DCP nikikuja kupokea ambao wametoka katika vyama vingine wakisema hizo vyama vimewanyanyasa na vimenyanyasa Kenya, na wakasema vile wameona Riggy G wanataka kuwa na yeye na wanamshika mkono kwa sababu yeye ndiye msema ukweli. Hawa watu wote ambao wametoka katika Nakuru Town West wamesema Nakuru Town West ni DCP, na hawarudi nyuma, hawataki hata kulipwa, hawataki nini, lakini wanataka kusimama na msimamo ya kutengeneza Kenya na kuangalia Kenya imeenda vizuri, kwa sababu wanasema Kenya imeendeshwa vibaya na hii wabaya anajiita Kasongo imeendeshwa vibaya na huyu mtu anajiita Susan Kihika. So wanataka kusema ya kwamba na wale watu wote walishukisha Riggy G kwa barabara, atu wamesema wote ni one term. Wamesema nini? Wamesema nini? Wote waende wasiende? Waende wasiende? Waende. Na wakasema ya kwamba wataiba wimbo ya Kikuyu ambayo inasema ndahunyũkĩte ngiuma kwa Kasongo. Situibe hiyo wimbo? Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Kasongo. Kĩte ngiuma kwa Kasongo. Riggy G akĩnjoya gĩthambia wega Kĩhumba nguo ya DCP kwa Kasongo
Ndigacoka.
ona njĩtwo
Ndigacoka.
ona tunwo magũrũ
Ndigacoka.
ona twĩte
Ndigacoka.
twĩtĩrwo mbia ona twĩrwo manene.
Ndigacoka. Ndigacoka.
Kasongo wa Kasongo, Susan Kihika, wabunge wote walibetray Gachagua yote. Kwa hivyo sasa hawa watu yote tunataka kuwavalisha nguo za DCP na diposa wajiunge rasmi na chama cha DCP.
Samuel Karanga. Kitu ambacho tunasema ni kwamba safina imemalizika kujengwa na milango yote imefunguliwa.
Yes.
Na safina ni DCP.
Yes.
Nu ni Rigathi Gachagua. Milango tumefungua, kila mtu ako karibu kuingia kwa hii chama yetu, na ni chama ya kila mtu nchi hii, na hii ndio inaashiria mwanzo mpya. So nawakaribisheni nyinyi nyote katika DCP. Asante.
Tuko na furaha leo. Leo tuko na watu wenye wameamua kuungana na sisi na ni wa kutoka vyama vingine, na hiyo inaashiria kwamba DCP ndio chama kubwa katika hii Nakuru County, na sio Nakuru County peke yake, ni county, ni Kenya mzima. DCP ndio chama kinachosikika kabisa, na hii chama, na tutazidi kuambia wale watu wenye wanaongea huko nje vibaya vibaya ati hii chama ni ya ukabila. Hii chama sio ukabila, ni ya kila jamii iko ndani, na ndio maana hata hawa watu wote wako hapa wanatoka vyama tofauti tofauti, ni watu wametoka jamii tofauti tofauti. So asanteni sana, na chama ni DCP. Tuzidi kusikiza ground, tuzidi kusikiza Wakenya, na mambo ni one term. Asante.
Asante ba kabisa.
Tulidanganywa kuhusu mama boga. Nataka Rigathi wa Gachagua akiingia ndani ya tetea mama boga. Tumedanganywa miaka 5, tukaambiwa tutasaidiwa, hakuna kitu tulifaidika nayo. Saa hii mpaka NHIF ilitolewa ikaingizwa kwa SHA, tunajilipia, na hapo mbeleni tulikuwa tunalipiwa. Rigathi wa Gachagua akumbuke mama boga, ana mtetezi wake, lakini tunajua Rigathi wa Gachagua atatetea mama boga.
Asante chairman. Tuvalishe watu wote hapa sasa hiyo waingie katika DCP. Iko wapi hiyo scarf nyingine? Leta, leta, leta. Boda boda ule boda. Ah, boda boda.
200 hatujaiona. Pikipiki imefika 280,000. Tunashindwa aje? Ni mwanaboda gani ataweza kupata hiyo pesa na kubeba customer mmoja ni shilingi 50 kutoka huko chini mpaka town? Tunataka Rigathi Gachagua akiingia atutetee pikipiki zenye watu wa bodaboda tunaweza kununua. Alafu pikipiki ikiharibika, spare part ni bei ya juu sana. Mguu mmoja inatoka 5,000, ni kama ya gari. Tutawezana kweli?
Hatuwezi.
Sasa tunataka Riggy G aingie atutetee.
Asante. Kwa mto tukarushwa. Siku ya leo tumeingia katika gari nyingine mpya kutoka ODM, kutoka UDA, kutoka Jubilee. Tunaingia tunasema Susan Kihika na Kasongo ni one term. Kasongo ni one term. Susan ni one term. Asante sana.